Tutulie, tutulie.
Habari Tanzania. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu wa mama yangu, nimshukuru Mungu wa familia ya Mwakalindile kwa sababu usiku na mchana inaomba kuhakikisha Isarito Mwakalindile anaweza kufanikiwa na kuishi katika ndoto zake. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kabisa. Nikiangalia safari yangu nilikotoka mpaka nilipofika mpaka leo hii napokea heshima kubwa kama hii na sifa zote za ndugu zangu, naamini kila mmoja katika moyo wake ana furaha kwa kuona hii heshima na sifa zote na makofi yote, mimi sistahili kupokea, anayestahili ni Mungu pekee. Kwa sababu yeye anasema ni hivyo na sifa zake. Mwanadamu hastahili kupokea sifa, hata mimi nasema sistahili kupokea sifa hizi, anayestahili ni Mungu pekee. Asanteni sana.
Asante sana mwigizaji.
Aje ni aje mtazamaji wa TZ Trends Media bwana, siku ya leo nina taarifa njema sana, na of course hii ni kutokana na usiku wa kuamkia leo kipande cha Green City Mbeya kufanyika tamasha la utoaji wa tuzo za filamu Tanzania ambazo zimeandaliwa na bodi ya filamu nchini. Kwa namna moja ama nyingine ninaweza nikasema yes, bodi ya filamu imeweza kufanikisha utoaji wa tuzo salama na vizuri kabisa, kwa sababu mpaka hivi sasa hatujakutana na malalamiko yoyote kuhusiana na tuzo hizo. Lakini moja kati ya tuzo ambayo imeenda kwa jamaa mmoja ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi kwenye upande wa tamthilia, bana, ni watu wengi hawajaamini, ingawa ni jina ambalo halina, tuseme halijafuatiliwa sana kwa ukubwa huu ambao pengine watu wanaamini tuzo hii ilibidi iende kwa mtu ambaye ana jina kubwa na vitu kama hivyo. Isarito ambaye kwa sasa hivi hana jina kubwa ingawa ana kipaji kikubwa sana. Kwenye line niko naye Isarito hapa na anafunguka mengi kabisa. Bwana, pole kwa majukumu na hongera kwa ushindi tuzo ya muigizaji bora wa kiume kwenye tuzo za filamu usiku wa kuamkia leo.
Yeah, nilitegemea. Sio kwa kazi tu niliyofanya, hata pia kwa nguvu ya mashabiki. Unajua watu wajitokeza sana kwa ajili ya kunipigia kura. Nilikuwa naona watu wengi zaidi wakiwa wakiniomba niwaelekeze jinsi ya kupiga kura, wengine wanifuata DM, wengine wanatumia screenshot. Yaani unajua, kwa ile ilinipa hamasa na nguvu ya kusema okay, kumbe hii inawezekana. Pia familia yangu kuniombea, ilikuwa wananiombea na kunipa moyo kwamba nitapata, nitapata. Sio familia, hata watu wa karibu pia. Si unaelewa eh? Kwa hiyo nilitegemea, kwa sababu hata pia mimi mwenyewe najiamini pia kwamba ni mwigizaji mzuri. Kwa hiyo nitegemea nitachukua, lakini hata kama nisingechukua isingeniuma, kwa sababu sio kwamba tuzo ndio itapima uwezo wangu wa uigizaji. Siigizi kwa sababu ya tuzo. Tuzo tu ni kiashiria kwamba jamii inaelewa mchango wako, jamii inaelewa unachokifanya. Ndio maana ya tuzo, ni kama kukuheshimisha, kama kukuendelea kukupa moyo kwamba uendelee kufanya zaidi.
Swali langu ni kwamba hivi ulitegemea kutokana na kazi ambazo umefanya mwaka 2021 pengine utafanikiwa kuchukua hii tuzo?
Mimi sina maneno mengi sana kwa mashabiki zangu ambao wameweza kunipigia kura na kunisaidia mpaka nimeweza kuibuka mshindi. Nikiongea sana nitakuwa muongo, unajua au nikiahidi sana nitakuwa muongo. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba wategemee kazi nzuri, wategemee kuona kwamba mwigizaji wao bora wa kiume mwakani na miaka inaendelea anazidi kufanya makubwa zaidi. Kwa kikubwa ambacho mimi nakiomba kwao ni support tu na kuendelea kutuamini na kuendelea kuamini kwamba filamu Tanzania inaenda kuinuka upya kabisa, inaenda kuwa na sura mpya kabisa, na sura hiyo inaanzia kwangu mimi, nisiongelee wengine, kwangu mimi. Mimi naenda kuwa mfano wa sura mpya katika kiwanda cha filamu Tanzania. Na watu wote ambao wataenda kutazama kazi zitazoanza kutoka mwakani, kazi zangu, wataona kitu kipya, watazidi kuona kitu kipya chenye ladha ambao wataenjoy, ambao hawatoboleka. Na hisi yale maneno yao kusema kwamba jini anavuka barabara, angalia kulia na kushoto, sijui jini kafufuka na jezi ya Simba, sijui Yanga, hayo yote hawatoyaona. Sasa hivi ni kazi kazi.